Ndoto za wasichana wengi nchini Tanzania za kutaka kukuza uchumi ili kuwa na maisha bora siku za usoni zimetajwa kukumbwa na vikwazo na changamoto nyingi, huku baadhi yao wakishindwa kutimiza malengo ya ndoto zao. Wakizungumza wakati wa uragibishi kijiji cha Mgazi, halmashauri ya wilaya Morogoro, wamebainisha vikwazo na changamoto zinazopelekea wasichana kutotimiza ndoto zao, huku wakitaja aina za unyanyasaji wa kijinsia wanaofanyiwa watoto wa kike.
Na kuna tabia nyingine sisi wasichana tusizozipenda. Mojawapo kama kushikwa matiti, kushikwa makalio, kama hawa baba zetu hawa. Wengine wana umri mkubwa kabisa, wengine wana umri wa baba zetu, mababu zetu, kaka zetu. Yaani wakishakukuta, wengine wanaume wengine wanakutongoza, wakishakatalia, siku akikusimamisha ukisimama, ndio kama hivyo wanakuja na kushika matiti au makalio. Wengine hawajakutongoza, wanakuja tu wanakusalimia. Wewe unajua wanakusalimia kawaida tu kama binadamu, wanakuja na kushika matiti, maziwa. Tabia kama hizo sio wasichana haturiziki nazo.
Hasa kwenye kipindi cha kupata uchumi wetu na kujitegemea. Mtu unaweza kuwa na hela yako kidogo, ukakodi shamba lako, ukalimishiwa, ukapanda, kweli mazao yakaota, lakini jani linakuzidi au chakula kinahitaji dawa ya kumwagilia, panzi wanakata, huna hela hata kununua dawa ili kusevu wadudu wasile. Unakuta hela huna. Unaenda kumwazima mvulana unayemjua au mtu yote unayemjua, awe mwanamume au mwanamke, lakini sasa ni wavulana. Unaenda kuazima hela, ni kweli anakukopesha, akishakukopesha umeshafanya pale vizuri mazao yako, mwisho wa siku anakubadilikiana ya kudai kinguvu pasipo makubaliano yenu. Unaweza ukasema mimi nakulipa, lakini anakuambia mimi sitaki hela, nataka tuwe wapenzi.
Kwa mfano, mtoto mwingine atakuwa nesi, mwingine anahitaji kuwa mwalimu, mwingine anahitaji kuwa awe kiongozi mkubwa madarakani ashike, lakini zile ndoto haziwezi kumkamilisha kama malezi mazuri hakuna. Kama vishawishi, kimfano unaenda shuleni, babako nyumbani kwako hana uwezo wa kitu fulani, lakini unakuta mwanafunzi shuleni anakula vitu vizuri, nao kile kitu unashawishika. Wewe mfano unapata kitu, unapata kitu sehemu gani? Ukanipa mtu fulani bwana. Kwa hiyo unaona kwa tamaa unaingia kwa yule mtu na ukaingia kwenye vishawishi na ukaacha masomo yako na ukapata ujauzito ukakaa nyumbani.
Wamebainisha vikwazo na changamoto zinazopelekea wasichana kurudishwa nyuma kimaendeleo na baadhi ya wanaume, pamoja na kuwafanyia ukatili wa kijinsia kutokana na utamaduni wa mila kandamizi. Naye mragibishi kiongozi kutoka TGNP Mtandao, Winston Churchill, amebainisha lengo la uragibishi kwa jamii.
Uragbishi kwa maana ya namna ambavyo tunakutana na wanajamii, kuongea na wanajamii ili kuweza kuchambua na kuweza kuangalia masuala yanayowahusu kiundani. Lakini mahususi ambacho kimetuleta Mgazi katika uragbishi ni katika kuangalia swala zima la mahusiano ya kijinsia, hasa kuangalia nafasi ya mwanamke katika swala zima la umiliki wa rasilimali na jinsi gani ambavyo anashiriki katika kuongeza pato la uchumi la kifamilia, la taifa, lakini namna gani ambavyo mwanamke pia anafaidika katika uzalishaji huo na namna gani ambavyo anapata rasilimali. Tunakutana na makundi tofauti yakiwemo makundi ya wanawake, tunakutana na makundi tofauti yakiwemo makundi ya wanaume, tunakutana na vijana wa kike kwa maana ya wasichana, tunakutana na wavulana vile vile, lakini tunataka kukutana na makundi ya watu wenye ulemavu, tunataka kukutana na wanaume watu wazima. Lengo likiwa ni kuwa na mazungumzo yenye uchambuzi ndani yake ili tuweze kuiangalia nafasi ya mwanamke kwenye jamii, lakini kuangalia ni vitu gani vinavyomwathiri mwanamke katika jamii ambavyo vinaweza vikawa vinatokana na mfumo dume au vinatokana na mila ambazo zinashamirisha mfumo dume. Lakini tukiyatambua haya tuweze kuwa na mkakati wa nini cha kufanya ili kumpunguzia mwanamke mzigo, ili kumpunguzia mtoto wa kike mzigo, lakini pia aweze kunufaika na rasilimali zilizoko katika jamii yake, lakini rasilimali zilizoko kwenye taifa vile vile.
Kaimu afisa mtendaji kata wa Mgazi halmashauri ya wilaya ya Morogoro, Thomas Chibango, amesema matukio ya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili katika kata hiyo bado yanaendelea.
Ni kweli kwa masuala ya unyanyasaji wa kijinsia tunapokea ni mengi katika kata yetu. Wanamama wengi au wasichana wengi wanakuja kuripoti kwa matatizo yao ni tofauti tofauti, wengine kupigwa na wame zao, wengine kupewa mimba na then kukataliwa. Tunapokea kwa wingi sana katika Kata yetu, lakini tunayashughulikia na kuwaongoza katika sheria, then wanaenda kupata haki zao. Takwimu mpaka sasa ni bado sio nzuri sana kutokana na matukio yale bado yanaendelea kufika katika ofisini.